Lakini kwenye hii mada kabla sijatoa mchango wangu ningependa kutoa pole kwa Mwaitenda. Nimesikia masaibu yake.
Ndio.
Ninampa pole sana kaka yetu huyu kwa yaliyompata. Ni mwendelezo ule ule tu wa kujaribu kuwaogofya watu na ni jitihada zile zile za watu wachache ambao wanadhani kwamba wanaweza wakatufanya chochote kujaribu kutunyamazisha. Lakini ni mambo ambayo hayafai kutokea kabisa, kwa sababu kama wamewatarget hawa ambao ni viongozi, kwa sababu Mwaitenda ni kiongozi wa chama cha siasa. Dr. Nshala ni mwanazuoni wa umma, ni kiongozi wetu mstaafu pia wanasheria, hata Mwabukusi. Kwa hiyo watu hao ambao wamekuwa targeted, mimi ninawapa pole sana na ninawatia moyo kwamba bahati nzuri wao sio wageni kwenye haya mambo, kwa hiyo wawe imara, lakini pia wachukue tu tahadhari, kwa sababu hicho wanachokifanya sio uhalifu. Na kama alivyosema Dr. Nshala, kama siku zitakuwa zimefika basi tutasema kwa heri, lakini kama siku zitakuwa hazijafika mapambano yaendelee. Kwenye hii mada kwamba CCM wamepuuza maoni ya wananchi ama ina maslahi gani na bandari na biashara ya bandari. Nimefurahi sana mazungumzo ya ndugu yangu Child of God kwamba CCM sio kwamba wamepuuza maoni ya wananchi.
Ndio.
CCM hawayahitaji maoni ya wananchi kwenye kufanya kazi zao kama chama cha siasa, kwa sababu walishapoteza huo utambulisho wa kuwa chama cha siasa. Walipoteza zamani sana. Kwa hiyo hawahitaji maoni ya wananchi popote pale. Ukiangalia walivyodumu kama chama kwa miaka 60, kwa kweli inasikitisha, inashangaza, inaudhi, inachukiza. Wameishi na kujitambulisha kama chama bila kuwa na utambulisho halisi kabisa wa chama cha siasa kwa muda mrefu, kwa kulindwa na dola. Kwa hiyo hawahitaji maoni ya wananchi ili kutekeleza mambo yao. Hilo moja. Kwa nini hawayahitaji? Kwa sababu wamehakikishiwa kuendelea kufanya shughuli zao za kisiasa bila kuhitaji kuwa chama cha siasa, kwa sababu vyama vya siasa vinatakiwa vifanye siasa, viungwe mkono na wananchi. Vyama vya siasa vinatakiwa kuwa na personality ya ambayo ina personality ya vinatakiwa kuwa na sasa na utu, vinatakiwa kuwa na utu kwa maana kwamba vyama viwe na watu ambao wanaweza wakaona soni mbele za watu, watu ambao wanaweza wakakosolewa, watu ambao wanahitaji idhini ya wananchi ili kutekeleza mambo fulani fulani ama maamuzi fulani fulani ambayo yanawahusu wananchi. Lakini CCM hawahitaji hii. Ndio maana miundombinu yote ilivyo katika mfumo wetu wa utawala wa nchi ni miundombinu ambayo inakuja kuwasapoti wao na kuwabeba na kuwabeba. Kwa hiyo wamedumu pale walipo na wako hapo, sio kwa sababu ni chama cha siasa, ni kwa sababu ya ulinzi wanaopata kutoka katika vyombo vya dola. Kwa hiyo sio tu kwamba wamepuuza maoni ya wananchi, hawayahitaji. Kwa nini hawayahitaji? Nimejibu, na ninataka niendelee kusema kwamba Kwa kuwa wahitaji maoni ya wananchi kwenye mambo yote yanayohusu umma, wamekuwa ni wabinafsi, na ni wabinafsi kwa sababu wanahitaji kutekeleza malengo binafsi kwanza. Watu wote waliojiattach katika serikali na hususan hao wanaopiga piga yowe yowe za sifa ni watu ambao wanatekeleza, wanaangalia manufaa binafsi ambayo bahati mbaya ni ya muda mchache tu, ni ya muda mchache tu. Kwa hiyo huu binafsi ni maslahi binafsi, na wakati mwingine maslahi binafsi yanazidi uwezo wao wa kufikiria, kwa maana kwamba kwa mfano katika hili swala la bandari watu wengi tu hawalijui vizuri, ikiwemo hiki chama cha madola, chama cha CCM hawalijui, hawawezi kulizungumza, hawawezi kulitafakari, lakini pia kwa sababu hiyo hawawezi kuaccommodate maoni tofauti, kwa sababu hawajui nini kinafanyika, ila wametanguliza ubinafsi na maslahi binafsi. Na hili sio swala zuri kwa chama cha siasa, sio zuri kabisa, na sio ishara nzuri kwao pia, kwa sababu anguko huwa linaanza hivyo. Unaanza kidogo kidogo kupoteza uwezo wa kufikiria, uwezo wa kujisimamia. Mwisho wa siku sasa unapoteza kabisa uwezo wa kuwa wewe, na ukishapoteza uwezo wa kuwa wewe, ina maana utapoteza pia ushawishi. Kwa hiyo huu ni ujinga ambao unafanywa na chama dola, wanajipalia makaa yao, wanajipalia makaa ambayo yatakuja kutumika dhidi yao, na ni endelevu, ni endelevu kwa sababu sio tu katika hili swala, tumewaona katika mambo mengi ya kitaifa wakijaribu kuchukua msimamo wa kiubinafsi. Huwa wanajinasibu kwamba wanaisimamia serikali, lakini sio kweli kwamba wanaisimamia serikali. Wanatii ama wanaitikia mwito wa kile ambacho ka section kadogo ka watu wanaojiita serikali ama wanaoongoza serikali wanahitaji, wanatii mwito wao. Na CCM kwa picha kubwa, kama nilivyosema, ni wanufaika wa upendeleo, they are the beneficiaries of privilege and patronage. Kwa hiyo upendeleo wote wanaopewa na dola, iwe katika teuzi kwa wale walioko bungeni, iwe kwenye kuhakikishiwa kurudi bungeni, kuhakikishiwa maisha, kuhongwa pesa, upendeleo huu wanaopewa wanahitaji kuulipa, na hivi ndivyo wanavyoulipa kwa kuunga mkono maamuzi yoyote ya serikali bila kuyatafakari, bila kuyajadili, bila kuyasoma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwenye chama kama Chama cha Mapinduzi, ninaungana na wote ambao hawana matarajio yoyote kuhusu hiki chama, kwa sababu kilishapoteza sifa ya kuwa chama cha siasa. Kimekuwa tu ni kikundi cha watu ambao wanatafakari namna ya kuendelea kuishi kwa kutumia maumivu ya watu wengine, na huu sio ubinadamu kabisa, sio uungwana, sio sawa, kwa sababu hawa watu tunaishi nao ni wanajamii wenzetu, lakini wao ni wanufaika wa maumivu yetu. Tunalipa kodi, tunawalipa wao wakaishi vizuri na familia zao. Tunapiga kura, wanaiba kura, wanawapiga na kuwaumiza ndugu zetu. Mwisho wa siku wanakwenda kuorodheshwa katika kitabu cha waheshimiwa. Hawa ni waheshimiwa, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa sijui DC, mheshimiwa sijui nini nini, you name them. Sasa wanufaika hawa wa maumivu ya watu, na bahati mbaya zaidi wengi ni wanufaika wa damu za watu, sidhani kama wanalitendea sawasawa taifa letu, na sidhani kama wanaweza wakaweka mbele maslahi ya taifa, which is why sidhani kama wanaweza pia kuwathamini wananchi ama wakawa na hiyo hisia ya uwananchi na utanzania kwamba bana, you know what, ili swala linahusu maslahi ya taifa, tuyaweke mbele ama tuyatafakari, tuwasikilize wananchi. Kwa hiyo kwenye hilo sidhani kama tunahitaji kuwafikiria sana CCM, lakini tufanye nini? Tunahitaji kuendelea kudai tunachokiamini. Kwa vyovyote vile tuendelee na haya madai, iwe tunafanikiwa ama hatufanikiwi, tunahitaji kuendelea kuonesha kwamba hatujafurahi, hatujapenda na tunahitaji kutendewa vema zaidi ya hivi ambavyo wanafanya. Tunapata matokeo mapema, inaweza isiwe ni issue sana, lakini angalau tuwe consistent kwamba hatujapenda, hatujafurahi na tuchukue hatua ambazo tunaweza kuchukua. Walizungumza hapa wiki iliyopita Mwabukusi na Alphonse Lusako wako mahakamani. Kuna watu wengine pia wataenda mahakamani. Tunaoweza kukutanika hapa kuzungumza, tuendelee kuzungumza hapa. Tunaoweza kuandika, tuendelee kuandika. Tunaweza kufungua forum, majukwaa mbalimbali, tuendelee kufungua majukwaa mbalimbali kuonesha kwamba hatupendi, haturidhishwi na tunahitaji treatment bora zaidi. Kwa hiyo kwenye hilo niishie hapo, lakini ningependa kuongezea kitu kidogo nje ya mada, lakini inahusiana na hili swala tu.
Ndio. Ndio.
Unajua wiki jana unajua wiki jana wakati Dr. Nshala anasakamwa na watu wa dola, mimi nilijisikia vibaya sana na nilikasirika kwa sababu kwa taifa kama la kwetu ambalo rais yuko kila mahali. Unajua kwetu taasisi ya urais iko kila kona, kila kona, hadi kijijini, hadi mwenyekiti wa kijiji, diwani, yani hawa watu wote wa local government wote wako kule vijijini kwa ajili ya kutekeleza furaha ya rais kote. Na unapanda hiyo hierarchy, unakuja mikoani, unakuja mawizarani, imekwenda bungeni na sasa hivi iko mahakamani. Kuna mijadala inaendelea pia mahakamani. Kwa nini jaji mkuu anaongezewa muda eh? Kwa arrangement gani? Majaji wanaulizana, sio sisi. Ingekuwa ni sisi tunauliza, ingeonekana mawakili hawana adabu, hususan hawa mawakili vijana hawana staha na kadhalika na kadhalika. Lakini ni mijadala ambayo inatuonesha kwamba rais yuko kila mahali na watu walioko huko kama watumishi na watendaji wako kwenye nafasi ya kumfurahisha rais kila siku. Wataamka asubuhi, watabuni hiki, watafanya kile, lakini lengo ni end goal ni kumfurahisha rais. Vile vile bungeni tuna spika wa bunge wa hovyo sana, wa hovyo sana, ambaye pamoja na composition ya bunge ameshiriki kwa kiasi kikubwa sana kutengeneza taifa ambalo ni la ajabu, especially kwenye sheria. Sheria zimetungwa za ajabu, kumekuwa na maazimio ya ajabu sana bungeni ambayo yanasikitisha kwamba daktari wa sheria anaweza akawa ameyasimamia yafanyike vile. Sasa kwa kuwa rais wetu yuko kila mahali, kama taasisi, kama mtu, inakuwa ni ajabu sana anapotegemewa sifa, anapotegemea kusifiwa sifiwa na kila mtu, kwa sababu taasisi ya urais imeamua kujiexpose hivyo. Maamuzi yote yanayofanyika nchini yanaihusu. Sasa ni very absurd kwa rais kutegemea kusifiwa ama kupigiwa makofi ikiwa yuko kila mahali na anafanya kila kitu na anafanya kila jambo. Hauwezi kutegemea usahihi, hawezi kuwa sahihi kila siku na hawezi kupatia katika kila jambo. Kwa hiyo kutegemea watu wamsifie ama watu wampakae pakae mafuta, watu wamuite mama. Nafikiri it's too late, amechelewa sana, amechelewa sana. Na kama alidhani kwamba ama watu wake walidhani kwamba tutaishi na rais wetu kama mama, sio kweli. Hatuwezi kuishi na rais wetu kama mama. Tunaishi na rais wetu kama rais na tunahangaika naye kama rais, kwa sababu tunakutana naye kila kona, iwe ni kwenye kodi tunakutana naye, na huwa wanajinasibu mara kwa mara, rais amewapa uhuru. Hakuna theory yoyote duniani ambayo inampa mamlaka rais ya kutoa uhuru, lakini tuseme Tanzania rais anatoa uhuru wa kujieleza kama anavyosema Nape. Yaani kwa nini autoe sasa? Kwa nini autoe na kuuchukua? Na kama anaweza kuutoa na kuuchukua, kwa nini watu wasihangaike naye? Ama kama rais anaweza akatoa fursa ya vyama vya siasa kufanya mikutano, wanasiasa wakihangaika naye kuna shida? Kwa sababu yeye ndo amejipa mamlaka ya kutoa na kugawa haki. Kwa mimi ninafikiri sio sawasawa na haikuwa sawa na haitakuwa sawa kuendelea kuwasakama na kuwaandama wanaotoa maoni yasiyompendeza rais. Watu wanahitaji kuwa huru kutoa maoni yao kwa jinsi wanavyoona inafaa, kwa sababu haya mambo ya watu kufanya upolisi wa maoni ya wenzao ni mambo ya kijinga tu, ni mambo ya kijinga kabisa ambayo hatukubaliani nayo. Mimi fikra zangu sio sawa na fikra za mtu mwingine. Fikra za Masala Kulangwa sio sawasawa na za Manyama hata siku moja. Dhishwa na jambo fulani sio sawa na ambavyo Masala Kulangwa ataelezea kwamba atalielezea. Mimi ninaweza nikalia, yeye akapiga yowe eh. Mimi ninaweza nikatukana, yeye akasema asante. Sasa haya mambo ya kuwakalia watu kooni alafu na ukategemea wakusifie ni mambo ambayo hayawezi kutokea kwa sababu hatufanani, lakini vile vile tunastahili kufanya kile ambacho tunaona kinafaa kwetu. Kama wanakuwa na sababu ya kuhangaika na mtu, wanahitaji kutengeneza taifa la watu wastaarabu kwanza. Ustaarabu uwepo na tuuone kutoka kwao. Ashakumsima tu sishangazi. These people been fucking our country 60 years.
Ndio.
For 60 good years they have been fucking our country. Alafu leo mtu akitoa tu maoni kwamba huu mkataba sio hauko sawa, huu mkataba hauko hivi, watu wanakuja juu, oh, amemtukana rais, oh, ametoa lugha isiyofaa. That's so improper. Tukianza kuweigh damage, nani amefanya damage zaidi kwenye taifa letu kati ya Profesa Shivji na hiki chama dola, kati ya Dr. Nshala na hiki chama dola, kati ya Mwaitenda na hiki chama dola? Kwa hiyo nadhani kwamba viongozi kama ambavyo wanapenda kuitwa viongozi, na kwa kuwa wako kila mahali, wanahitaji kuwa wavumilivu, wanahitaji kuwa accommodative lakini pia wanapaswa na wanalazimika kusikiliza, kwa sababu hicho walichokichukua ni wito wa utumishi, ni wito wa utumishi ambao wanahitaji kuufahamu, kuuheshimu, lakini vile vile na kusikiliza sauti ya wananchi. Mwisho, kwa kuwa CCM amejinasibu katika tamko lao kwamba wanahitaji kutoa elimu kwa wananchi ili waelewe mkataba na kadhalika na kadhalika. Ni muhimu tukawakumbusha pia kwamba CCM hawana uadilifu, hawana uaminifu, hawako honest, lakini vile vile hawana uelewa wa kuielimisha jamii kuhusiana na huu mkataba wa hovyo kati ya Tanzania na Dubai. Hawana hizo sifa za kufanya hayo, kwa sababu kwanza walikimbia majadiliano, walikimbia kabisa. Lakini pili, kama kulikuwa na haja ya kuwaelimisha wananchi, hii ilitakiwa kuwa hatua ya mwanzo kabla ya kufanya kitu chochote. Niliwahi kusema kwenye space moja hapa kwamba tulihitaji kushiriki ili kutengeneza uhalali wa kisiasa wa maamuzi ya kisiasa.
Kwa hiyo haya masuala ya kuwafunza watu, sijui watu waelimishwe wafanyweje, yalitakiwa kufanywa na watu ambao ni clean, wenye moral authority, sio hawa CCM.
Sawa sawa sawa. Mm.
Waliskip hii hatua kwa makusudi, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hawakuhitaji idhini ya wananchi kufanya mambo yao. Kwa hiyo nasisitiza kwamba tuendelee na mapambano. Tunapata faida, kuna faida inapatikana kwa sababu watu wengi wanafunguka, watu wengi wanaona sababu ya kuwa upande huu, lakini vile vile hakuna serikali ambayo inaweza kushindana na wananchi siku zote na ikashinda. Tutashinda, iwe ni leo, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa, mapambano yaendelee.